Shalom peuple de Dieu, tunashukuru Mungu tena kupata nafasi siku ya leo kwenye shene yetu hii ambayo inaitwa Rehoboth Baraka TV. Rehoboth Baraka TV. Tunashukuru Mungu kupata nafasi ili tuongee tena neno la Mungu. Teme yetu inasema le plan de Dieu ama mpango wa Mungu. Tunapata reference biblique kupitia kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wake wa 11, au Yeremia sura 29 mstari wake wa 11, Jeremie chapitre 29 verset 11. Na tunaweza kusoma pia Mathayo sura 17 14 kwanza mwanzo mpaka 15. Kuna habari nzuri pale, ama kichwa ya somo ni mpango wa Mungu. Bien-aimé, tulipenda tukuambie kama siku ya leo kuna mpango ya mtu, unapanga mpango yako, kuna mpango ya watu, watu wanakupangia, watu kukupangia, waanza kupangia mazuri na waanza kupangia pia mabaya. Inawezekana watu wakupangie vizuri na wakupangie pia mabaya, na inawezekana katika mipango watakupangia unaweza wazia kitu ni kia mzuri, kumbe ni kia mbaya, na inawezekana wakupangie kitu uwazie ni kitu kibaya, kumbe ni mpango pia mzuri. Na kuna mpango ambao peke unajipangia, unapanga tu, unalamuka, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, naona nifanye hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, ni mzuri. Lakini kuna mpango pia ya Mungu ambao anapangia mtu, na Mungu ana mpango juu ya maisha ya mwanadamu. Tukisoma katika kitabu cha Yeremia 29 verset 11 ama Yeremia sura 29 mstari wake 11 nasema samahani, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Amen. Kwa Swahili nasema ninajua mawazo ama mpango ninayowazia nyinyi, si mawazo mabaya, ni mawazo mazuri. Nikusema jamaa ikupangia haijakupangiwa, ukiwa na Yesu umepangiwa tayari. Il y a un plan tracé pour toi. Baba mama wakupangie, wafanyikiwe kupangia mazuri, wafanyikiwe ama wasifanyikiwe kupangia, Yesu pia baba yako Mungu wa mbinguni, ukiamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, anakutia mipango yake yenye anapanga, na mpango ambao Mungu anaweza kupangia si mawazo mabaya ama si mpango mbaya, ni mpango wa kupa tumaini katika maisha. Acha kujisumbua kwenda kwa waganga wa kienyeji, acha kujisumbua kwenda kwa wafumu. Kama Mungu alikupangiaka kubarikiwa, utabarikiwa tu. Kama Mungu alikupangiaka mazuri, utapata tu. Na kama kupangiaka, hata unaenda kwa wafumu utaipata, na ukiipata utaikula. Usikate tamaa wakati unaona kuna kitu kinaendeka, tafuta Mungu. Ulimwengu ina haja ya Mungu, tuko na besoin ya Mungu juu ndio alituumbaka, yeye ndio na pièce ya change ya maisha yetu. Kitu kile kilikuwaka kilitengenezewaka na mtu, sasa kinaharibika, tunatafutaka ule mtu. Papa wewe ndio ulitengenezaka gari marque sio Ford, wewe ulitengeneza gari marque Carina, eske unaweza tuambia tufanye nini turepare Carina? Utakuta ule mtu mwenye alitengenezaka ile marque ya gari anakuwa na idée yote, paske yeye ndio mwali concevoir ile idée ya kutengeneza hiyo gari. Na sie tuko conception ya Mungu. Mungu ndio alituconcevoiraka idée kusema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Maana kila kitu kile kinaharibika msie, kila kitu kinashindikana msie, Mungu iko na solution. Kila maulizo tuko nayo, magumu tuko nayo, problème tuko nayo, kila kitu kia kiendeki, ye njo mwenye iko na solution. Ukisoma Psaume 24 chapitre 24 verset 1 inasema à l'Éternel la terre et Ce qui renferme byote benye biko mubulongo na yule ya bulongo, miti ni yeye ndio aliviumbaka, yeye anajua pourquoi. Aseme le monde ce qui habite, kusema watu yote mdunia Mungu ndio alibaumbaka, na wewe Mungu ndio alikumba. Kila kitu kile kinashindikana kwako, lilia Mungu. Kila kitu kile kiendeke, lilia Mungu. Yeko na pièce de rechange voire même juu ya mwili yako, juu ya maisha yako. Yeye ndio na pièce de rechange. Iko na mpango yenye nakupesha kupangia, ni mpango wa mzuri. Ulizaliwa bibi yako iko, ulizaliwa mume wako iko, ulizaliwa kila kitu kishapangiwa. Mwanadamu kisha anapangiaka lete mtoto wake. Ndio gizi Mungu na sie anatupangiaka ava tukue mdunia, kwa vitu ashatupangia zamani. Pepo ya asili ndio inakuwa na bloquer pepo ya asili, usifikie baraka zako. Majamaa inapenda usifikie baraka zako, masemi ya watu inakuwa laana, shetani na wafuasi wake nao wanakuwa mablocage ya maisha yako, lakini na kitu yako iko. Ça veut dire que ukijiattacher sana kwa Mungu na kutana solution ya maisha yako, unaishi maisha ambayo Mungu alikupangiaka. Maana kuna watu leo hawaishi plan ya Mungu, hawaishi mpango wa Mungu, hawaishi plan ya Mungu, hawaishi baraka za Mungu, wanaishi maisha yao, akili yao, projet zao, ndio maana zinaharibika, zinakufa, wanashindwa kuendelea, wanakuwa wanalia, kumbe mu plan ya Mungu, projet ya Mungu hawakuwaka wakulia. Mungu iko na mpango kwa kila mtu. Parfois mpango wa Mungu haijulikanaki. Parfois mpango wa Mungu haijulikanaki. Hauyuwake mpango wa Mungu njo nini. Unaonaka matraces, maalama, lakini hautajua plan ya Mungu iko nini. Amweke ukuwa muulize juu akuoneshe nono mpango wangu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Parfois unaweza pigana na watu, Mungu anapigana na Mungu pasipo kujua. Parfois unaweza chukia, kumbe ni raha. Parfois unaweza ingia muraha, kumbe ni shida. Ndio maana inabidi kukua pembeni ya Mungu juu yeye ndio kuna mpango mzuri juu ya maisha yetu. Yeye ndio anajua avenir yetu, yeye ndio anajua projet iko nazo juu yetu. Ndio maana ifo tunajiattacher kwa yeye sana, tunakuwa marafiki yake, tunamsogelea sana juu tujue nini anatupangia na tufikie lengo ya yeye anatupangia. Jina la Bwana libarikiwe. Hawezi jua plan ya Mungu, hatujua saa, hatujua siku. Tunasia tunaingia mara mingi tunaingia mu confusion. Unapitia problème, watu wanafikiria sasa problème, kumbe ndio jibu ya maisha yako. Watu wana commenter. Sasa unaona mwisho sasa kumbe vinyo ilipasha ikue, wanashangaa. Ndio maana usiku unakuwa wa kwanza kuleta macommentaires, maproblèmes za watu juu haujue mwanzo na haujue mwisho. Huenda ni plan ya Mungu ndio mafanyika maisha yake. Sasa wewe utapigana na mtu, unafikiria sasa unapigana na mtu, kumbe ushalivrer combat na Mungu pasipo kujua. Or hauwezi pigana na Mungu kisha uishi. Ukipigana na Mungu utakufa. Sisi tuko exécution. Haleluya, tuko exécution. Tunakuwa tunasubiri mipango ya Mungu maisha yetu. Tunasubiri iwe mzuri iwe mbaya, tunakuwa tunasubiri. Parfois tuko ba innocent parce que Mungu ingénieur anafanyaka plan yake kisha anaiexécuter. Sasa sie tunakuwa ba exécutant, tunakuwa ba bénéficiaire, hatujuaki parfois hatuconsultaki sana, anza kufanya plan juu yako, hapana, hatuconsultaki. Unaweza commenter, unaweza sema juu ya maisha ya mtu, lakini mpango wa Mungu tofauti. Ndio maana usidharau mtu awaye yote maisha, jua ujue nani atakuwa nani. Usiwe wa kwanza kudharau watu mu maisha, haujue maisha yako ya kesho, haujue utapitaka wapi, haujue utakalaka wapi, haujue utaishi na nani, haujue nani ndio mwenye atakusaidiaka, haujue wakati afikao kilalo nani atakupitishaka, haujue. Usidharau mtu awaye yote maisha. Anaweza kuwa hana kitu leo, lakini kesho atakuwa na kitu. Na haiko kuwa na kitu ndio mtu anasaidiaka. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anasaidia mtu, mtu anasaidia kuzika mtu, kisha anakuwa hana pesa. Wanda chimbula makaburi, wanda chimbula kaburi, anakuwa hana pesa. Alo ukipa ukikosa hata kuchimbula kaburi yako unakosa wa kuzika wapi? Tulisaidiwa tangu utoto mpaka leo tunasaidiwa na tutaendelea kusaidiwa tu, maana hautajiwezea kitu peke yako, hapana.
Hautajiwezea kila kitu. Hakuna mwenye anaenea mudunia, haiko na hata kuwaka. Mwenye anaenea haiko na hata kuwaka. Pesa ndiyo ni mzuri kuwa na pesa, kuwa na magari, lakini gari wakati itaharibika utakuwa na besoin ya mécanicien. Pesa ni mzuri, lakini pesa haitaenda kusoko. Itabidi kuwa na mtu matenda kusoko anunue chakula. Pesa haipigaki chakula, lakini mtu atapiga chakula. Maana ni kusema uko na besoin ya watu chini ya jua. Kusudi haujui ya nini, haujui Mungu, haujui nani Mungu atatumia ili upate msaada. Haujui mpango wa Mungu nini juu ya maisha yako. Wenda mie ndio solution ya maisha yako kupitia Mungu. Sasa ukidharau leo, kesho utakosa kupitia. Kuna watu wanasikianaka haya, ulikoseaka mtu ulifanyia kibaya zaidi. Sasa njia yenyewe unataka pitia ni yeye ndio mwenyewe anasimamia pale. Unaweza jiuliza, Mungu nifanye nini? Ningelijuaka singefanyaka utu mubaya. Maana mabaya ni akiba na mazuri pia ni akiba. Kuna watu wale leo wanateseka juu walifanyanaka mabaya, sasa washashindwa kama watariparaka namna gani. Le plan de Dieu, mpango wa Mungu. Unaweza omba mingi, ndio maombi ni mzuri kuomba sana, lakini kuomba selon le plan de Dieu, selon mpango wa Mungu ni ya maana zaidi. Ndio maana tunaitaka prière stratégique, c'est très important. Prière ya mzuri inakuwaka selon orientation ya Saint-Esprit. Prière ya mzuri selon orientation ya parole de Dieu. Soma maneno ya Mungu kupatia orientation ya prière ili ufikie plan ya Mungu maisha yako. Inawezekana plan yako isitimilike, inawezekana plan ya watu isitimilike, lakini ya Mungu hakuna mwenda wanaweza nda contester wala kuiharibisha. Akisema A ni A, akisema B ni B, akisema C ni C. Nous avons intérêt ya kukua pembeni ya Mungu, maana yeye akisema amesema, akibariki anabariki, akiinua anainua. Akisema atakubariki leo, hakuna atakayezuia. Akisema unapona, hakuna atakayezuia. Unaenda kwa hospitali, tunaenda hospitali kununua madawa ndio, kupata dawa ndio, lakini uponyaji unatoka kwa mikono ya Mungu. Inawezekana upate kitanda lakini ukose usingizi. Inawezekana upate kitanda lakini ukose usingizi. Inawezekana upate chakula lakini ukose apeti. Inawezekana ujenge nyumba uwe na pesa lakini ukose amani. Inawezekana pia uwe na pesa lakini ukose apeti pia ya kukula chakula. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanaweza ongea sana juu yako, lakini hawezi badilisha mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Ruben alipenda changer plan ya Mungu. Joseph ifale aende mnyumba ya Potifar. Joseph ifale aujishiwe. Alikuwa munjia ya kujishiwa, c'était prévu Joseph aujishiwe. Njo plan ya Mungu isi ilikuwa vile. Ruben akapenda contourner plan ya Mungu, anapenda atoshe Joseph msiterne. Akasema no, tumtupe msiterne juu arudie nyuma, acontourner plan ya wenzake, atoshe Joseph msiterne amkimbize. Kuna magumu ingine hautaiéchapper, kuna maproblème ingine hautaiéchapper. Ni problème ni sherti ifike juu ile problème ndio itadéclencher solution fulani juu ya maisha yako. Ndio maana haiko kibaya kyote njo kia kulaumu Mungu, hapana, na haiko kibaya kyote njo tuweza tukulaumu, hapana. Kuna jaribu ingine ni jaribu ndio, lakini inakuwa mlango wa baraka. Kuna shida ingine inakuwa ni shida ndio, lakini inakuwa mlango wa baraka. Yesu alikufa msalabani, alipasha akufe, balipasha wamutemee mate, balipasha wamupigie juu mimi na wewe tuite wa Kristo leo, juu tupate wokovu. Balimtosha manguo, ase walimwacha uchi, alijifanya maskini ili mimi na wewe tu watajiri leo. Leo kazi ya msalaba tunajivunia juu Yesu alikufaka na akafufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Hangekufa na kufufuka kwa vitu mingi yenyewe leo hatungelikuwa na puissance. Il fallait Yesu aende mbinguni, ndio paske alisema nikibaki hapa itakuwa mzuri, bora niende, kwenda kwangu nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Il y a d'autres problèmes il faut zifike. Kuna maproblème zingine il faut, kuna maconflit zingine il faut ifike. Juu inafikaka na tumako juu kila mtu anasema ah, hivi kumbe juu anakuwaka, kumbe juu anakuwaka, ah, nilikuwa simjui wake. Wakati wewe pigana na mtu haujui kama comportement yake namna gani, lakini wakati mtagongana sasa, kumbe hivi ndio mtu anakuwaka. Na kuna wakati mwingine Mungu anapendaka akuoneshe wewe. Ulikuwa unatilia mtu confiance sana, mais hata tuka problème kadogo uone jinsi mtu atajicomporter. Juu ikupatia kila saa, maana huyu mtu ndio anakuwaka.
Kumbe ifo niishi naye hivi, niishi naye hivi, niishi naye hivi na niishi naye hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Jonas, kulikuwa plan ya Mungu yenye ifale aende Ninawi, yakapenda ende Tarsis. Biblia inasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kama huna Yesu utapotea. Yesu ndio njia. Kama hufati njia utapotea. Kama njia ni Goma, wewe unaenda Bunia, umepotea njia. Donc ça veut dire que vyote vyenye viko Butembo, vyenye viko munjia, Mungu ameweka munjia yako utaipata juu umedevie njia ya Mungu. Usidevie plan ya Mungu maisha yako. Usidevie plan ya Mungu. Jonas akapenda aende Tarsis, lakini Mungu alimrudisha Ninawi. Akafanya 3 jours mtumbo ya samaki baleine. Haiwezekani mtu afanye 3 jours mtumbo ya samaki, lakini Yona alifanya 3 jours mtumbo ya samaki. Ça veut dire que vyote vinavyowezekana kwa watu, kwa Mungu vinawezekana. Maana ukisoma Mathayo sura 1 mstari wa 37, Matthieu chapitre 1 verset 37 anasema avec Dieu rien n'est impossible, rien n'est impossible à Dieu. Hakuna kitu kinashindikana kwa Mungu. Kitu kinaweza shindikana kwako ndio ni sawa, kwenu ni sawa, kwa baba yako, mama yako, jamaa yako, shangazi yako ndio, lakini kwa Mungu hakuna kitu kinashindikanaka. Inaweza kuwa Mungu ndio hakupenda, lakini hakushindwa. Hakuna kitu kinashindikanaka kwa Mungu. Weka ile mwakili yako hiyo verse, memorize hayo. Luc chapitre 1 verset 37. Rien n'est impossible à Dieu. Ile habari ni wakati Maria anamchomokea, malaika anamchomokea, anaanza muuliza Maria, anamwambia Maria, umejaliwa neema kuliko wanawake wote. Iko nauliza nani? Iko nauliza malaika, salamu gani hii nzuri kama hii? Aseme ndio, umejaliwa neema, utazaa, utabeba mimba, utazaa mwana. Discussion inaanza. Nani? Maria kaambia malaika, sasa baba, bitakuwa aye? Wenda na huko anajiuliza bitakuwa aye? Aba watoto bitakuwa aye? U mama bitakuwa aye? U bwana bitakuwa aye? U kazi hii kazi bitakuwa aye? Akamwambia no, kwa uweza wa Mungu. Il y a un plan merveilleux pour ta vie. Kuna mpango mzuri wa Mungu juu ya maisha yako. Tafuta Mungu iko na plan yako. Tafuta Mungu iko na plan yako. Nakwambiaka tu tafuta mtu fulani kwa $10 yako, ile siku hautalala, mvula inyeshe isiponyesha utaenda. Ile siku mvula inyeshe isiponyesha hautalala, uko naenda mtafuta juu iko na pesa yako kidogo $10. Lakini wanakuambia tafuta Mungu mwenye iko na plan mzuri juu ya maisha yako, unashindwa kumtafuta. Mungu iko mpango mzuri juu ya maisha yako. Alifaa 3 jours mtumbo ya samaki, na après 3 jours akamtapika. Samaki ilikuwa na mission ya kumugarde. Kitu kinaweza kuwa ni kibaya, lakini Mungu anakipatia mission ya kuproteger. Inawezekana mtu awe mbaya, lakini Mungu anamtia pembeni yako pale juu ya kuproteger. Inawezekana mtu anaweza kuwa ni adui, Mungu anasema we adui, we njoo uproteger huyu mtu. Na anakuwa pale anasema huyu si ni adui, si ndio ni adui. Kama Mungu ayamtosha pembeni yako, mwache pale. Maana vita yetu sio ya damu na nyama. Usikuwa unapigana vita, usijitenge na watu. Acha Mungu jua kutenganisha na watu. Kuna watu wengine ni wa mubaya, ndio Mungu anamwacha pembeni yako, mwache pale. Sio kama unaelewa hii kitu. Ni mtu mubaya, ni mtu mubaya na waka batu, ni sataniste, lakini Mungu anamwacha pembeni yako pale. Usimfukuze tanke Mungu amfukuze. Ambia Mungu yeye peke amfukuze. Maana Mungu ndio anaseparaka mtu na mtu mubaya. Anaweza kuwa ni mubaya lakini iko na mission speciale niko natumika yenye Mungu anamtumikisha. Ni mtu mubaya lakini Mungu anamwacha akue pale. Nishakaona nafasi kwenye mtu hana imbwa, lakini Mungu analeta imbwa usiku ichunge nyumba. Alors que ile familia inaogopaka imbwa sana, lakini Mungu analeta imbwa juu ichunge nyumba. Kumbe kuko watu watafuta ingia usiku, imbwa inaanza pigana nao na ikawakimbiza. Wakajiuliza mbona tuonaka imbwa hapa? Kumbe Mungu alileta imbwa inkema juu ifanye ile kazi. Haleluya. Binye unajua ongea, sema, lakini benye haujue acha, achia Mungu.
Mwimbaji mmoja akasema sema makambo elekelaka ngai yokambaka ngo na nguya na yo, makambo elekelaka nga yokambaka ngo na nguya na yo. Hiyo ni ngana nasema vitu hivi vinanishindaka Mungu, wewe unavitumikishaka mafaso zako. Unaweza kuwa mbali na watu, lakini bakia pembeni ya Mungu. Hii ndio na plan mzuri ya maisha yako. Inawezekana watu wakuone uko mbali kimaisha, ndio uko mbali kimaisha, lakini kuwa pembeni ya Mungu. Maisha haiko course, hapana. Unafanya course na nani? Uko retard, unasema umechelewa. Umechelewa kwa nini? Kunini? Uko retard par rapport à quoi? Par rapport à qui? Unachelewa kunini? Maisha ni ya Mungu, usikate tamaa. Mungu anaweza. Inawezekana Mungu afanye tena kitu juu ya maisha yako. Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Ninarudilia tena kuambia kama Mungu ana mpango mzuri, il a un plan merveilleux. Ndio Francis nasema il a un plan merveilleux pour ta vie. Mungu anakujua, anajua force yako, anajua faiblesse yako. Mungu anajua magumu yako, anajua shida yako, anajua kila kitu kile kinakosa moyo, anajua kila kitu, anajua. Ndio maana mu Jean chapitre 9 verset 1 akakutana na kipofu. Wanafunzi wakamuuliza, huyu alifanya dhambi? Akamwambia hakufanya dhambi, lakini iko pale kwa sababu kazi ya Mungu ifanyike juu yake. Mungu akujalie neema siku ya leo. Mungu akutendee miujiza. Mungu atransforme maisha yako. Mungu akurévéler, akuoneshe plan yenye iko nayo juu yako, ili ikutoshe mu confusion, ili ikutoshe mukilio. Wenda unalia kumbi machozi shakauka, wenda unalia kumbi haviko ya kulia tena. Iko sa vile kulia Jacob. Jacob analia mtoto wake ashakufa, kumbi mtoto wake ameinuliwa. Usiwe haraka kulia, hapana. Uwe haraka kuuliza Mungu, Baba, hii ni nini? Hii ni nini? Acha nikuombee Mungu Baba, katika jina la Yesu. Naombea ndugu amemsikia neno hili, gusa roho yake, transforme maisha yake, umurévéler plan yako juu ya maisha yake. Ninavunja madhabahu yote ya giza, roho na wachawi ambayo ina déstabiliser plan ya Mungu maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukishukuru, amina.